Naam, ujambo na uhali gani? Karibu sana katika Pekenyo la Habari, mahali pekee ambapo unapata upekenyuzi wa habari mbalimbali zilizochukua nafasi kubwa katika magazeti mbalimbali, lakini pia katika vyombo vya habari mbalimbali. Jina langu naitwa Morris Mung'ona, nikukaribisha tena katika Pekenyo la Habari la hapa Masanja Television. Kumbuka leo ni Alhamisi ya tarehe 8 Machi mwaka 2018, ikiwa ni siku ya wanawake duniani. Hongera kwa kweli mwanamke ambaye bado unaendelea kuimarika, lakini sana kwa wewe ambaye unatia jitihada nyingi katika shughuli zako mbalimbali bila kukata tamaa. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana. Nikukumbusha, siko peke yangu studio, niko na ndugu yangu wa dhati kabisa
Williamson Achintole, mzalendo wa kweli. Na leo pia tutakuwa na interview ndogo, kwa sababu leo ni siku ya wanawake duniani, siku ya mama zetu jamani, wanaotulea Morris.
Naam. Basi tujikite moja kwa moja kwenye magazeti. Uko na gazeti gani hapo tuweze kupitia moja kwa moja ili tu leo habari kuu leo ni wanawake. Kwa hiyo story kubwa katika Pekenyo la Habari siku hii ya leo ni kwa ajili ya wanawake. Tutapiga story na moja ya wadada wanawake ambao wanatumia nguvu nyingi sana kujisimamisha ama kujiimarisha katika kimaendeleo zaidi. Utamjua ni nani muda si mrefu. Moja kwa moja nikupeleke kwenye gazeti. Mkononi mwangu niko na gazeti Habari Leo. Anasema Zanzibar kutengeneza simu za mkononi. Lakini habari kubwa nyingine ambayo imepewa kipaumbele sana katika gazeti Habari Leo siku hii ya leo nasema 7 yaliyofanywa na serikali kwa wanawake, ikiwa ni siku yao siku ya leo. Lakini habari nyingine nasema TFDA yapiga marufuku nyama kutoka Afrika Kusini. Hilo ni gazeti Habari Leo. Lakini gazeti Uhuru yenyewe inaandika wadaiwa wa benki ya wanawake kufilisiwa, wapewa siku 7. UWT yaunga mkono. Habari kubwa nyingine inasema SMZ ya watoa hofu wananchi utoaji elimu bure, ikiwa ni habari pia ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru. Lakini 7 Coltin kwa wizi wa katoni 700 za korosho. Hilo ni gazeti Uhuru. Tanzania Daima, sauti ya watu, nanaambia buriani Dr. Amani Kabouru mtetezi wa Akwilina atekwa apatikana. Yeah. Lakini habari nyingine inasema katika gazeti Nape akoleza moto hoja ya Bashe. Hilo ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini gazeti Nipashe yenyewe inaniambia mwanafunzi UDSM aliyetaka Mwigulu ajiuzuru apotea mbaloni kumnyoa nywele mwanafunzi kwa nguvu. Hilo ni gazeti Nipashe. Lakini pia habari kubwa nyingine iliyopo kipaumbele sana katika gazeti hilo inasema waenda kufundisha watumishi Somalia. Waenda kufundisha watumishi Somalia. Utaipata humo ndani katika gazeti la Nipashe. Najua umelipitia siku nzima ya leo. Kwa upande wako Mwananchi inasemaje mzee?
Leo Mwananchi habari ambazo zimepewa uzito wa juu kabisa inasema RC Mnyeti agawa kadi kwa wana CCM. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Lakini pia gharama upanuzi wa uwanja wa ndege daa zaongezeka kwa shilingi bilioni 83. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Rafiki asimulia kutoweka mwanafunzi wa UDSM. Habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia inaonekana habari picha hapa kama tunavyoiona, wanawake wa mkoa wa Mtwara wakifanya kazi ya kubangua korosho. Yes, ni siku yao ya leo kama unavyojua, siku ya tarehe 8. Lakini pia habari inapatikana yes, habari inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Kampuni 140 wakurugenzi 12 tu wanawake. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini pia mvua umeme vyatibua Simba Sports Club, ukurasa wa 40 gazeti la Mwananchi. Mahakama ya mpiga chini AG Burundi, bunge la nunua kesi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Na Mabeyo jeshi linunue maji JKT. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6 katika gazeti la Mwananchi. Bashe kukumbana vigingi vitatu. Habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi.
Naam, na mimi katika Jamvi la Habari nasema inaandika misimamo ya JPM yawapa neema wakulima. Lakini habari kubwa nyingine nasema Lowassa kufukuzwa Chadema, hiyo ikiwa ni habari imeandikwa katika gazeti la Jamvi la Wageni. Lakini Mtanzania fikra ya kinifu inasema utata waibuka mwanafunzi UDSM kupotea, IGP Uganda ashtakiwa UCC Uholanzi, JPM Chadema wamlilia Kaburu. Hilo ni gazeti Tanzania Mtanzania fikra ya kinifu kwa imeniambia hivyo. Lakini Zanzibar Leo anasema wawakilishi wa bunge tekelezeni ahadi Sudi. Serikali yazua ujenzi kihinani Chuini manispaa yatoa tahadhari mvua za masika. Hilo ni Zanzibar Leo ikiwa imeniambia hivyo. Leo story kubwa ni siku ya wanawake duniani.
Ya, siku ya mama zetu.
Na ni siku ambayo kimsingi ni siku kubwa kwao. Tupate break, then tukirejea nitakuja na interview. Kutakuwa na interview na moja kati ya wanawake ambao wanatumia nguvu nyingi sana kujiimarisha, kujisimamisha, lakini sana kuinua na wanawake wengine pia kuweza kufika katika maendeleo yao. Tupate sharubati, baada ya muda mfupi tarejea hapa na ndugu yangu Williamson Achintole. Kila siku nakuwa nataka nikosee kosee jina lako.
Kwa sababu ni jina ambalo la kizungu hapo limechanganya na Kibantu.
Basi tupate break, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea tena na hili ni Pekenyo la Habari, mahali pekee ambapo unapata pekenyo wa habari mbalimbali. Kumbuka leo ni siku ya wanawake duniani na Machi 8 tunaiongelea kama siku ya watoto wa kike wote duniani, kuangalia maendeleo yao, changamoto zao, lakini namna gani wanaweza kujiimarisha zaidi ili kuweza kufikia malengo yao. Tanzania kama Tanzania, tulianza kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani mnamo mwaka 1996 rasmi kabisa, ile rasmi. Lakini Umoja wa Mataifa wenyewe mnamo mwaka 1945 ndo ilikuwa rasmi, na wenyewe wameanza kuiadhimisha ama kufanya maadhimisho ya kidunia kwa siku ya wanawake duniani. Leo niko na mwanamke mjasiriamali anayetumia nguvu nyingi sana kuweza kufika katika maendeleo, lakini sana kusaidia hata wanawake wengine pia. Namzungumzia dada Salma Kaliasi. Karibu sana katika studio zetu. Kauli mbiu ya dunia kwa siku ya leo wanawake duniani nasema, wakati ni huu, wanaharakati wa vijijini na mijini wapo tayari kubadili maisha ya wanawake. Lakini Tanzania kama Tanzania, nasema kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake vijijini. Hizi ni kauli mbiu zote, tumeangalia kauli mbiu ya kitaifa lakini pia na kidunia. Kubwa sana ni kuimarisha na kuwasogeza wanawake pamoja. Kabla tujafika kwenye pointi ya msingi, watu wanataka kufahamu wewe ni nani, unajishughulisha na nini, na kama mwanamke njia gani unatumia ili kuweza kufika katika maendeleo yako? Kwanza tuanze katika utambulisho zaidi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Salama Kaliasi, ni mwezeshaji kutoka Chipua, lakini pia ni mjasiriamali. Leo ikiwa kama siku ya wanawake, mimi ni mwezeshaji kutoka Chipua, lakini pia ninafanya shughuli za kuhamasisha na kuangalia kumuona mwanamke akiwa anainuka.
Naam.
Tunahamasisha vipi katika shughuli zetu? Ni kwamba tunafanya assessment kwamba kuangalia wanawake hawa wanahitaji nini na tufanyeje ili kuweza kuangalia huyu mtu akikua kiuchumi na kijamii. Lakini pia katika shughuli zetu tunatoa mafunzo mbalimbali. Ikiwa mwanamke, utamkuta mwanamke mwingine anakwambia mimi siwezi kufanya chochote, lakini hakuna ambaye aliumbwa akawa hawezi. Ukimfundisha anafikia hatua anaweza. Sisi kama Chipua tunafanya wanawake kwamba wakae pamoja, tuna mtindo unaitwa vikoba. Wanaweka pesa zao polepole. Mtu ambaye ana kiasi kidogo cha pesa asipungue shilingi 4,000 kwa wiki. Kama anakuwa na shilingi 10,000, 20,000 haina shida, lakini kila mwanamke tunahakikisha anapata 4,000 kwa wiki itakayomwezesha yeye kuweka kila wiki. Baada ya wiki 12 atakopa kiasi kidogo ambacho kitamwezesha kuanzisha msingi wake binafsi au kuongezea mtaji katika biashara yake.
Na kwa nini nimeamua kuita Chipua? Kwa nini Chipua?
Chipua kama ilivyochipua ni tunavyosema mmea unavyopanda tunaupenda uchipue, usife. Kwa hiyo hili jina la Chipua ina maana tunataka kumuona kila mwanamke akichipua, akistawi na akiweza kujiendesha mwenyewe, yeye ikiwa na familia, ikiwa binafsi, lakini tumeona mwanamke akichipua na kufikia malengo yake.
Okay. Na katika taasisi yenu sana mnasema mnadili na wanawake, mmeajiri wanaume?
Wanaume wapo, lakini katika wanaume ni wachache, wao wanaweza kumobilize watu, then sisi wanawake tunakuja tunafundisha kitu, kwa sababu katika kutrain sisi Chipua tunamtafuta mwanamke atafundisha wanawake wenzake, ama either kutengeneza bidhaa fulani ambazo yule mwanamke atawauzia wenzake in group au individual.
Na kama mwanzilishi, kama muasisi wa Chipua, taasisi hii kubwa kwako, lakini pia kwa watu ambao upo nao na kwa Watanzania ambao wanaitazama pia saa hii kupitia Masanja TV. Mpaka sasa umeshafanya assessment, umeajiri wanawake wangapi ama una wafanyakazi wangapi katika taasisi yako?
Mpaka sasa tuna wafanyakazi wa wanawake 7 na wanaume ni 3, tuko 10. Lakini pia tuna vikundi 25 ambavyo vimeimprove. Ndani ya vikundi kuna viongozi wa vikundi kama wao ni waajiriwa Yani nizungumzieje hapo, ni waajiriwa wadogo wadogo katika group. Kuna waajiriwa ambao wako ndani ya taasisi, lakini wale ndani ya taasisi wanaelimisha katika group kwamba kunakuwa na viongozi watatu ambao nao wana viposho vidogo ili kuimarisha zile groups ziweze kufanya vizuri.
Na vigezo mnavyotumia kuweza kumpata mwanamke ili uweze kujiunga na Chipua, mnatumia vigezo gani? Mwambie Mtanzania ambaye leo ni mwanamke pia ambaye anatazama na anatamani kujiunga na Chipua ili kuweza kujiinua zaidi.
Okay, Chipua tunamchukua mwanamke yeyote ili mradi tu ajue kusoma na kuandika. Hatuangalii level ipi ya elimu. Yule mwanamke tutapomchukua tutamfundisha jinsi gani ataweza kupata watu, yeye atakuwaje motivated kwa watu waweze kuhamasika wakaanzisha kitu.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke yeyote tunaanzia mwenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 45. Tunamfundisha ataweza kusimamia watu na wao watu wataanzisha kundi. Nikitolea kwa mfano, kuna mdada ambaye anaitwa labda ni Mandamo, ni mwezeshaji wetu katika kikundi, lakini huyu mdada elimu yake ni ndogo, ameweza kusimamia wanawake magrupu si chini ya 10, ambao katika magrupu wamefikia hatua ya kuanzisha kununua maeneo katika zile faida zao za mwaka. Wameweza kununua hekari zao 10 ziko huko wilaya Mkuranga, na wengine zipo Kisarawe. Yaani ukimchukua huyu mwanamke alivyo, elimu yake ni ndogo, lakini kumbe ana uwezo mkubwa kama utaweza kumsimamia.
Na mpaka sasa Chipua tangu mmeanza, kupitia changamoto zote mmevuka, mmefanya nini, mna muda gani tangu mmeanza?
Chipua mpaka sasa ina miaka 5. Ina miaka 5. Miaka 3 ya mwanzo tulikutana na changamoto nyingi kwa sababu wale watu unaoenda kuelimisha ni jamii ambazo zina uelewa mdogo sana. Hatuchukui wale watu wanaojielewa sana kwa sababu unamkuta mwingine tayari ana mambo mazuri. Tunachukua yule ambaye uelewa wake ni mdogo, yani kashakata tamaa kwamba mimi nitafanya nini? Mimi ni wa hivi hivi. Tunapoenda pale kumuelimisha, baadaye watapoanza zile kuweka akiba na kuanza kukopeshana, tukaja kuona changamoto ni kwamba mtu anapokopa anaona pesa hii ni yangu. Hafanyi kazi ya kuirejesha kwa pesa si zetu. Hasa anapokuwa arejeshi, mwingine afikia hatua hapati mkopo. Lakini tulishukuru changamoto ile tukaifanya kama fursa. Tukakaa tukajadili nini cha kufanya kujua hawa watu wanaweza kukopa pesa na kurejesha. Tulifanyia kazi kwa kweli, na mpaka sasa wanafikia hatua wanakopeshana mpaka milioni 3-4 kwa kila mwanachama.
Kwa ujumla sasa, Mtanzania pia anataka kujua changamoto mlizopitia, lakini kwa yule ambaye bado anawaza nitafikaje, anataka kuanza kupata hamasa ya kusema da, kama hawa waliweza, kwani mimi nishindwe? Changamoto kiujumla, matatizo, ukiangalia una familia, umeolewa tayari, matatizo kuanzia nyumbani na wapi mpaka hapa unapofikia, mpaka unakuja kuingia kwenye shughuli, changamoto gani mnazipitia sana?
Kwa upande wangu, kwa upande wa groups,
Kwa naweza nikasema kwa in general, kwa kote kote.
wanawake wengi wanakutana na changamoto hizo kwa sababu mwanamke anapotaka ajiunge kwenye kikundi fulani, huenda mista wake utasikia sasa, bwana vikundi vingi kuna utapeli ndani yake. Sasa unaweza ukaingia ikawa matatizo. Tunajitahidi kumuelimisha, tunamuita na baba aje asikie nini tunachofanya Chipua, kwa sababu vikoba vingi vinakuwa havina mwongozo ulio rasmi.
Okay.
Tunachoshukuru kwamba sisi au mimi kama Salama nina elimu ya human resource. Ina maana kwamba najua jinsi gani watu niwatumie na mwisho wa siku wao wanufaike na mimi ninufaike.
Okay. Naam. Umesikia mambo mazuri hayo kutoka kwa dada Salama. Kubwa zaidi ni kwamba uendelee kujituma, lakini sana kuweza kutazama unatakiwa ufanye nini na kwa wakati gani. Yeye ameweza, wewe unashindwaje? Mtoto wa kike, wakati wako ndo huu kuweza kuamua na unaweza kufanya jambo lako kwa wakati gani. Kwa kumalizia, unataka kumwambia nini Mtanzania ambaye anakutazama saa hii, ambaye ni mwanamke lakini pia anatamani kufikia ama kujiunga na Chipua? Mpe namna ya kuweza kufika, yani kuweza kukufikia, kuweza kujiunga na nyie, taratibu zote zikoje? Mwambie kwa Mtanzania sisi anaweza kusikia moja kwa moja.
Nashukuru ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, ni kwamba mwanamke yeyote anaruhusiwa kujiunga katika Chipua, awe hana biashara au anayo biashara. Kikubwa ni kwamba hakuna kukata tamaa. Tunaposema mtu ambaye hana biashara anaweza akaingia, wanawake huwa tunaachiwa zile kodi za meza. Kama umeachiwa shilingi 5,000, unao uwezo wa kuweka pembeni hata shilingi 200 itakayokuwezesha baada ya wiki utakuwa labda una shilingi 1,000 au 1,200 ukajiunga katika kikundi cha Chipua. Utapojiunga pale katika ile pesa yako ndogo uliokuwa unaweka kila siku, unaweza ukapata mfuko, tuna mfuko wa jamii tunaita, kwa ajili ya kuwezesha matatizo madogo madogo ya jamii, kama mradi mdogo, kama unataka kupika chapati au maandazi. Na maana unaweza ukakopa lako shilingi 50,000 au 60, ukanunua kiroba cha ngano cha 25,000 na mafuta 25,000 na mkaa, utaanza biashara. Mwisho wa siku ndani ya 50,000 itakuja ikazaa, ukakopa zaidi ya milioni 2 mpaka milioni 3. Wengi wetu wameweza na tuna ushahidi rasmi kama tutataka kuona.
Okay.
Anakupataje sasa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi?
Okay, Chipua kama Chipua office tunapatikana Mbagala Kipati, nyuma ya shule ya St. Anton.
Okay. Na kwenye mitandao ya kijamii?
Mtandao wa kijamii napatikana Facebook, napatikana Instagram. Facebook natumia Mohamed Kalias. Okay.
Na Instagram?
Instagram natumia Salama Mohamed.
Sawa. Basi kwa wewe ambaye unahitaji kujiunga na Chipua, utaratibu ndio kama ulivyoupata. Mimi naweza nikasema hongera, lakini pia nikukaribishe tena siku nyingine katika studio za Masanja TV. Karibu sana, lakini kubwa Mwenyezi Mungu azidi kukutia nguvu, kukuimarisha, na hata wale ambao mpo nao kwenye kazi muweze kufikia malengo yenu vile inavyotakikana. Kubwa, msikate tamaa, yote haya yapo ili kuweze, changamoto zipo ili kuweza kutufikisha katika malengo yetu zaidi. Basi moja kwa moja nikwambie hilo ni pekenyo la habari. Ngoja nipate sharubati kidogo na dada yangu Salama, tutarejea tena baada ya muda mfupi kukupekenyuria habari za michezo katika kurasa za magazeti yetu mbalimbali. Asante. Naam, tumerejea tena katika pekenyo la habari na ndugu yangu Williamson Achintole. Moja kwa moja tunaenda kupekenya kurasa za nyuma za magazeti yetu. Una nini leo katika kurasa za nyuma za magazeti?
Kwanza kabla sijaanza, naona leo ni siku ya wanawake. Dar es Salaam kafunguka. Wanawake wapate kujua hata 1200 yako inaweza kazaa mabilioni ya pesa.
Lazima waelewe ina thamani kubwa sana kweli kabisa.
Kwanza kitu kimoja. Unajua mimi nilikuwa najiuliza jinsi gani mwanamke ni source ya furaha, ni chanzo cha furaha kwenye maisha. Nimejiuliza, nimezaliwa na mwanamke. Sio, umeelewa? Nikalelewa na mwanamke.
Mwanamke.
Nikakuwa nikakaa mwenyewe bachela bachela, utakuja unaoa, unalelewa na mwanamke. Historia ya mwanamke ni mpaka unakufa. Mwanamke ni mwanamke, ndugu yangu.
Heshima yake inabaki pale pale.
Heshima ya mwanamke, heshima yako. Kwa sababu mpaka sasa hapa mimi na Morris tumelelewa na mwanamke na tutalelewa na mwanamke.
Na mtende moja kwa moja kupekenyua kurasa za nyuma za gazeti zetu za michezo.
Okay, gazeti la Mwananchi anasema mvua umeme vyaitibulia Simba. Habari hiyo, mechi ya jana ilikuwa ni hatari sana. Hatari sana sana. Mastaa 8 kuibeba Yanga Botswana. Asante sana. Gazeti la Mwananchi limeishia hapo. Yes, nikiamia kwenye gazeti la Uhuru habari za michezo, habari ni ile kubwa ambayo imepewa mvua umeme zaibania Simba.
Ni kweli siku jana hali ilikuwa ni tete
Siku ya jana mambo yalikuwa mambo. I say nyota Township Rollers atekwa Jangwani, Msajigwa matumaini juu kupitia mechi itakayokuja. Lakini kitu ambacho mimi nataka nijifunze, tujifunze Tanzania, mashabiki wa mpira, tunapofika kwa habari ya ugeni tujifunze kuwa kitu hiki.
kimoja.
Nimejifunza kitu kimoja, Simba na Yanga bwana. Juzi Simba alienda kushangilia nani? Wale Waarabu.
Jana
Jana Yanga kaenda kushangilia. Unajua ametushangaa. Wewe umeenda kwa maadui unashangaa, unapiga goli hapo watu wanashangilia.
basi inatosha kwa leo. Inatosha sana kwa leo kwa sababu najua sijajua utaratibu utachukuliwa vipi, maana hii mechi inabidi irudiwe tena, sijui ndio isharudiwa. Tutajua, tutafahamu vizuri kesho tutakapokutana katika pekenyo la habari. Nikukumbusha ulikuwa na mimi Morris Mwang'onda na ndugu yangu
Mechi ile dakika zile nani watu walicheza.
kumaliza.
Hawakumaliza.
Sidhani sijapata taarifa zaidi.
Mechi ilishachezwa, ishaisha ile.
Ilisha kati jana mechi ilisimama.
Waliongeza time dakika zilizobaki baba.
Ilimalizika? Basi mimi sijafuatilia, sijui, ila sina uhakika.
Sicho kitu. Sijajua, lakini tuzidi kufuatilia.
Ngoja tutaangalia. Sawa. Morris Mwang'onda,
Williamson na Chintole.
tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Lakini nilikuwa na kitu kimoja. Kuna nyimbo moja inasema mama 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 huyo
Mama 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 huyo mama mama, wanawake na maendeleo, wafanye kazi, wasonge mbele. Yelele.
mama.